Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، leo tukiwa katika mwezi 24 mwezi mtukufu wa Ramadhani, naendelea na darsa ya mambo yenye kubatilisha saum. Leo tumeingia katika jambo la pili. La kwanza ilikuwa kufikiria kitu chochote kiingia ndani ya tundu miongoni mwa tundu zilizokuwa wazi za kimaumbile au tundu ambayo imekuja kuzukia kwa magonjwa au kwa maafa, nasallallahu alafia. Leo tunaingia katika jambo la pili lenye kubatilisha saum, alqai'u amdan, kutapika kwa maksudi. Alqai'u au alistiqa'atu tutabaru min almufattirati. Maneno mawili haya yametumika, moja ni mubalagha na moja ni kama tutakuja mbele kueleza. Haya maneno mawili huzingatiwa kwamba ni mtu ni katika mambo yenye kufuturisha, kumfunguza mtu. Wa maana alistiqaati, maana istiqaa min istiqaa inatokana na istaqaa, wa huwa istaf'ala min alqai wa taqayyu ablaghu minhu. Hii ataqayyu taqayya yataqayyu taqayyuan, maana kutaka kujitapisha sasa. Wa huwa istikhraju ma fi aljawfi ta'amudan, na ni kutoa yale kwa ndani mtu kwa maksudi, anataka kujitapisha. Walqai'u mahmuzun, hii qai mahmuzun na qaya qaa, asili yake qaa yaqi'u, qaa yaqi'u qai'an wastaqa'an. Watuzadu alhamzatu wasinu, na huzidishwa sini, huzidishwa hamza na sini litalabi, kwa kutaka. Asili yake ilikuwa qaa yaqi'u, kaingizwa hamza na sini ikawa istaqaa, istaqaa yastaqiu istiqaan. Yuqalu istaqaa, istaqaahu, istaqaahu ay talabahu min alqai. Wa hukmuhu, na hukumu yake annahu idha talaba as-saimu alqai'a, anapotaka mwenye kufunga kujitapisha, ni an adkhala isbi'ahu fi famihi, atakapoingiza kidole chake katika kinywa chake hata tafia, mpaka hata yafia, mpaka mtu anatapika, fa innahu yubtilu sawmahu, hiyo inabatilisha saumu yake, akaitapisha. Na katika hayo pia, au kaona pia mswaki, unajua sababu desturi ya mswaki, ukiupeleka kwenye ulimi tu yamekutoka matapishi. Utakapofanya hivyo, basi jua saumu yako imebatilisha. Huna haja kupeleka mswaki kwenye ulimi, kwenye koo huko, kisha vika kutoka vitu, kwa sababu utakuwa umefanya maksudi. Ima bahati mbaya, kama ni desturi kwamba unapiga kwenye meno, ukisogea huko kwenye fizi mwisho, na huna budi kusafisha meno, kwamba ukifika huko mara nyingi wengine wanakuwa wepesi, mara anatoka na kitu, ikiwa sio kusudio lake. Ndio haya tunasema sasa. Wa hukmuhu, na hukumu yake, annahu idha talaba saimu alqaya, akitaka mwenye kufunga kujitapisha, bi an adkhala isbi'a, wakati kidole chake hasa, fi fami, katika kinywa chake, hata yafia, mpaka akatapika, fa innahu yubtilu sawmahu, hakika inabatilisha saumu yake. Ama idha ghalabahu alqayu, ama matapisha kimshinda, wa shaura bil ghashayani, akatambua sasa kwamba anaanza kupatwa na nafsi yake kuchafuka, fataqayya, akatapika, fahadha la yadhuru, hii haidhuru. Wadhalika, na hilo, lima warada fi lhadithi almarwi anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa yale yaliyokuja inatokana na hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man dharahu qai'un wa huwa saimun falaysa alayhi qada'un, yule ambaye amemtangulia yeye na amemshinda yeye matapishi, na fil hali yeye ni mwenye kufunga, Falaisa alayhi qada'un, basi hakuna juu yake kulipa. Naam. Wa in istaqa'ahu, na akijitapisha, kasema wa in istaqaa, na atakapojitapisha, maana akataka matapisho ya mtoki mwenyewe, falyaqdi, basi na alipe. Hadithi ametoa alimamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi rahimahumullah. Wa hadha madhhabu aljumhur, na ndio madhhabi ya jumhur ulama. Qala bihi alimamu Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wa huwa madhhabu alhanafiyya walmalikiyya washafi'iyya walhanabila. Ittifaq wamewafikiana wote hao rahimahumullah. Bal nuqila fihi alijma, bali imepokewa ijma hasa kwamba mtu atapisha kimtoka mwenyewe, sio makusudi yake, atahesabiwa vile vile kwamba ni mwenye kufunga wala hana kulipa, na atakapojitapisha ataambiwa alipe, kwa sababu saumu yake ikaharibu, na ile siku alioharibu saumu atajizuia. Qala Ibn al-Mundhiri, amesema Ibn al-Mundhiri rahimahullah, ajmaa ahlul ilmi ala ibtali saumi man istaqaa amidan, Umeweka ni ijmaa ya watu wa ilmu juu ya kubatilika kwa saumu kwa yule mtu alijitapisha hali ya kuwa ni mwenye kusudia kufanya hivyo. Ipo ndani ya kitabu cha Al-Ijma li Ibn al-Mundhiri safa ya 49. Wa mahalluhu, na mahala pake, idha kana min amidin alimin, ikiwa mtu ni mwenye kusudia, mwenye kujua, mukhtar, yani kwa khiari yake, kama fi jimai, kama mambo ya jimai tuliopita nyuma kule. Falau jahila tahrimahu, la alijingikiwa mtu haramu kujitapisha, liqurbi ahdihi bilislami, kwa sababu ya ukaribu kusilimu kwake, ameingia ndani ya Uislamu kwa karibu, au nashahu au nashuhu baida anil ulama, au kuinukia kwake, ameinukia sehemu ambayo mbali na wanazuoni, anakaa kijijini ndani huko, hakuna ilmu, hakuna watu wenye elimu. Au kana nasian, au alikuwa ni mwenye kusahau, au mukrahan, au akawa mwenye kutendeshwa nguvu. Lam yuftir, huyu mtu hakufungua yakitokea kwa mambo kama haya, huwa akasilimu kwa karibu, au anakalia mbali na wanazuoni anajua habari kama hizi kwamba mtu akijitapisha maksudi somo yake batil, au amesahau kama kujitapisha saumu itakuwa imebatilika, yeye akajitapisha, au ametendeshwa nguvu. Mambo manne likitokea moja saumu yake haikubatilika. Habari hizi zimo ndani ya Nihayatul Muhtaj na Mughni al-Muhtaj, zote ni sherehe za Minhaj Talibina. Ama adamu iftarihi idha lam yataamad alqai, ama kukosekana kufungua kwake ikiwa hajakusudia kujitapisha. Ama adamu iftarihi idha lam ya'tamid alqai, ama ikiwa kule kukosekana kwake kuambiwa kwamba hakufungua ikiwa hajakusudia kule kujitapisha, famahalu, mahala pake, idha lam yarji shay'un ila aljawf, wewe umetapika si makusudi, na tumesema hapa kwamba mtu akitapika si makusudi, hakujitapisha, saumu yake haijabatilika. Hasa mahala pake pa kuhesabiwa saumu haijabatilika, idha lam yarji shay'un ila aljawf, ikiwa katika alivyovitoa vile vikaja mpaka kwenye koo mwanzo, kisha vikatoka mdomoni hapo, akaa hakijarejea kitu tena ndani tumboni, hapo ndo ataambiwa saumu yake kubatilika. Lakini katapika au vimekuja vitu kachua mpaka mdomoni, kisha mara akameza, kaharibu saumu yake, hapo ataambiwa ameharibu saumu yake. Hapo watu wasikilize vizuri. Ama adamu iftari, ama kukosekana kufungua kwake, idha lam ya'tamid alqai, ikiwa hajakusudia kule kujitapisha, famahallu, mahala pake ili hesabiwe kwamba saumu haikuharibika, idha lam yarji shay'un ila aljawfi, ikitokuwa kurejea kitu, yani pakitorejea kitu ndani katika vile alivyovitoa mdomoni mwake, kikirejea kitu hata chembe ndogo, saumu batil. Ama idha rajaa shay'un ila jawfi, ama kikirejea kitu ndani, Fa innahu yufattiru mutlaqan, nafuturisha mutlaq, wa in qalla, japo kidogo. Sawa, akajitapisha maksudi, ajitapisha maksudi. Ama idha taamada alqai'a, ama mtu akikusudia kujitapisha, fayuftiru fayufattiru hatta law lam yarji shay'un ila jawfi. Masala mengine sasa, yeye mwenyewe kakusudia kujitapisha, maksudi ajitapisha, kikatoka kilichotoka, lakini kafanya bidii hakijarudi ndani chochote. Baada ya kutapika akasukutua uzuri, akafanya madmadha, akafanya na gharghara, kiasi kwamba akahakikisha kinywa chake kakitaharisha. Nini hukumu yake? Hukumu yake saumu batil. Ama idha taamada alqai'a, ama akikusudia kujitapisha, fayufattiru, tafunguza, hata law lam yarji shay'un ila, hata kama hakijarejea kitu jofi kwenye jofu yake. Ampiga mfano ka antaqaya mankusan, kama mtu mfano kajitapisha alafu kajipinda hivi, kainamia chini, yani kitakachotoka tena hakiwezi kurudi kitu, maana kahakikisha akirudi kitu, hakusimama wima hivi, au kama amekaa kitako ameitapisha huku kainama hivi, kikitoka ndio kimetoka, alafu basi asikutue amalize, pengine asikia vibaya mwenyewe, kaona mimi nijitapishe tu sasa hivi. Basi binaan, hali ya kujengea ala annaha mufattiratan liainiha, kule kufanya vile kujitapisha peke yake vile ndio inahesabiwa ni kwamba saumu imebatilika. Masala kwamba kitu kimerudi hakijarudi, kwisha saumu kishaharibu. La liaudi shay'in, sio kwamba kurudi kitu ati ndio saumu, kile kitendo chake kule kujitapisha, anaambiwa saumu yake batil. Kwa hivyo masala haya ni muhimu watu kuyafahamu. Walihadha, basi kwa sababu hii, yambaghi lilinsani yaqdi mutlaqan, natakiwa kwa mtu kulipa mutlaqan, khurujan min alkhilafi, hali ya kutoka katika khilafu ya ulama madhehebu haya inasema lazima alipe. Wa in lam yarji shay'un ila jofi, kwa yule alotapika bila khiari yake, matapishi yamemshinda akatapika, basi inatakikana alipe mutlaqan, hata kama hajatapisha kwa maksudi. Kutoka nini? Kutoka khilafu. Kuna wengine nasema naambiwa alipe, umesoma nyuma kule. Sawa kana bi ikhtiyari au bi ghairi ikhtiyari, sawa ametapika kwa khiari yake au bila khiari, matapisho yamemshinda, tambua alipe. Haya, limekwisha hilo jambo la pili. Tunaingia katika jambo la tatu yenye kubatilisha saumu. La tatu, alistimna'u lisaimi, kutaka kutoa manii mtu aliyefunga. Mtu kafunga alafu kajitoa manii, mambo makubwa. Umefunga kisha unataka kutoa manii, vipi mambo? Haya, kama ana min almufattirat aidan, kama ilivyokuwa katika vyenye kufunguza vile vile, alistimna'u, kujitoa manii, kutaka kujitoa manii mtu umefunga alafu walistimnao, na huku kutaka kujitoa manii, huwa alladhi yusamma bil'adati saria, imepewa jina Waarabu wasema adati saria. Ama Kiswahili kuna maneno mengi kweli kweli, hatuna haja kuyataja. Kisha tena watoto wengine wakasikia wakasema ni kitu gani hichi? Kwa ufupi ishajulikana. Kiarabu inaitwa bil'adati saria. Walistimna, na hii istimna ni kitu gani? Huwa ikhrajul manii bighairi jima'in, kutoa manii pasina kufanya jimai, pasina kufanya tendo la ndoa. Fatasabubu fi ikhraji almanii bifili fa'ilin yubtilu siyama, kusababisha kutoa manii kwa kitendo cha mwenye kufanya kitendo hicho inabatilisha saumu. La khilafa fi butlani sawmi man istamna inda Shafi, hakuna khilafu yoyote ndani ya dhehebu la Imam Shafi kwa yule aliyejitoa manii mwenyewe kasababisha kujitoa manii, hakuna khilafu, saumu batil. Wa anna alayhi alqada, na kwamba imemlazimu alipe. Qala an-Nawawi, wamesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, idha istamna biyadihi, mtu sasa akitoa manii kwa mkono wake, wa huwa istikhraju al-manii, na ni kutoka kutoa manii, aftara bila khilafin indana, amefungua mtu huyo, amefungua, ameharibu saumu yake bila khilafu kwetu sisi ndani ya madhhabu ya Imam Shafi'i rahimahullah, ndani ya kitabu cha Al-Majmu' sherehe Al-Muhadhab juzuu ya 6 ukurasa 322 Mughni al-Muhtaj, sherehe ya Minhaj ya Imamu al-Khatibu Sharbini rahimahullah, juzu ya pili kurasa 159. Ama idha kharaja almaniyu min ghairi fi'li fa'ilin, ama akitoka manii pasina kitendo cha mwenye kutenda, kaan ihtalama fi naum, kama mtu amelala ameota, mtu akawa amelala kisha akawa ameota akatoka na manii, au kharaja minhu bisababi tafakkurin, au manii amemtoka kwa sababu kufikiri, kakalia mbali na mkewe, au hata mwanamke, si lazima mwanamume, hata mwanamke kalia mbali na mumewe, kafikiri wewe akamponyoka manii, au nadhara, mtu katuzame, au nadhar kwa sababu ya sababu nadharin, kwa kuangalia, au kharaja minhu bisababi tafakkurin au nadharin, au kwa sababu ya kuangalia, fala yuftir, fala yufattir, hizi hazifunguzi, illa isipokuwa annahu ya'thamu, atapata dhambi idha kana binadhari bishahwatin, akiwa ataangalia kwa matamanio, hata akimwangalia mkewe. Nini maana saumu? Saumu maana kujizuilia mtu na kula na kunywa na matamanio na mengineyo hayo. Kisha vipi tena aamue kwamba katika matamanio awe hakuna wasiwasi kwake, amtizame mkewe au atizame vingine? Basi hiyo akifanya hivyo saumu itabatilika, nini, hajafungua lakini atapata dhambi ikiwa atatizama kwa matamanio. Narudi tena, anasema ama idha kharaja almaniyu min ghairi fi'li fa'ilin, ama yakitoka manii pasina kitendo cha mtu ambaye mwenye kufanya, kanihtalama fi naumi, kama mtu akaota amelala akaota akatoka na manii, au kharaja minhu bisababi tafakkurin, au yametoka manii kwa sababu ya kufikiri, au nadharin, au kwa sababu kuangalia, fala yufatiru, hizo hazifunguzi, illa isipokuwa nao yathamu, atapata dhambi idha kana binadhari bishahwatin, ikiwa ameangalia kwa matamanio. Qala sahibu alhawi, amesema kwenye kitabu cha Alhawi, ama idha fakara biqalbihi min ghairi nadharin, ama akifikiri tu moyoni mwake pasina kutizama, akaa tu anafikiri, kumbuka mkewe mwenyewe, amkumbuka mumewe, fataladhadha, akapatwa na ladha, akasikia raha sasa mwenyewe, faanzala, akateremsha manii, fala qadha alayhi, hakuna kulipa. Hukumu hizi tunasoma, inabidi mambo yazungumzwe. Fala qadha alayhi, hakuna kulipa, wala kafarata bil ijma, wala hakuna kutoa kafara kwa ijmai. Almajmu, maneno haya yamo ndani ya kitabu cha Almajmu cha Alimamu Nawawi rahimahullah, juzuu ya 6 kurasa 322. Tayib, au nadhi fala yufattiru wa huwa mu'tamad madhhabu Shafiia, na ndio kutegemewa katika madhehebu ya Imam Shafi. Mtu akimtoka manii kwa sababu kufikiri au kuangalia, anaambiwa hajafungua, lakini atapata dhambi kwa huyo alioangalia kwa matamanio. Annahu wa huwa mu'tamadu madhhabi Shafi, na ndio yenye kutegemewa katika madhehebu ya Imam Shafi kauli hiyo. Annahu in anzala bin nadhari la yufattir, akishusha manii kwa sababu ya kuangalia la yufattir, haifunguzi, au la yuftir, hafungui mtu hivyo. Wadhaba ilayhi jumhur, na jumhuri pia ulama imekwenda hivyo kauli hiyo. Qala an-Nawawi fi al-Majmu', al-Imam an-Nawawi rahimahullah amesema ndani ya Majmu', idha nadhara ila imra'atin wa nahwiha, mtu atakapomwangalia mwanamke na mfano wa mwanamke, mfano mwanamke nini, ishaeleweka, hakuna haja kusema. Wataladhadha, kisha mtu akaona ladha, faanzala bidhalika, akateremsha manii kwa hilo, lam yuftir, hajafungua. Sawaun karrara an-nadhara am la, sawa sawa amekariri kule kuangalia, akaangalia pengine jicho moja, akasema hii ndio jicho langu moja tu hili mpaka kutoka na manii. Sawa sawa akaangalia akatulia, mara akarudisha tena jicho, akaangalia akarudisha jicho, itakapokuwa saumu haijabatilika, lakini maadamu ameangalia kwa matamanio atapata dhambi. Basi sawaun karrara an-nadhara am la, wa hadha la khilafa fihi indana, na hii haina khilafu kwetu kwenye madhehebu ya Imam Shafii, ila wajhan shadhan, ila kuna njia nyingine imetoka waji mwingine kwamba nini shadha uliokuwa dhaifu mkhalifu.
Hakahu Sarakhsi rahimahullah, amesimulia huyo alimamu Sarakhsi fil Amali, kitabu chake hicho, kitabu fil Amali, annahu idha karara an-nadhara fa anzala batala sawmu, akiangalia akakariri kule kuangalia, katazama kaacha kidogo, mara katazama tena mpaka akashushwa na manii. Nini hukumu yake? Saumu yake imebatilika. Hii kauli shadh, dhaifu, haina nguvu. Naam. Fa idha karara an-nadhara, akiangalia mtu akakariri kariri kutazama, fa anzala, akateremsha manii, athima, atapata dhambi. Wa in lam yajibu alqada, wa in lam yajib alqada, hata kama haikupasa kulipa, maana somo yake kuharibika, kama tulivyosema ndio mu'tamad, lakini atapata dhambi. Naam, hapo masala ya kwamba aliposema As-Sarakhsi katika kitabu chake Al-Amali annahu idha karara an-nadhara fa anzala batala sawmu, akiangalia na akakariri kuangalia kwake saumu yake imebatilika. Anasema wal madhhabu al-awwal, lakini madhhabu ni yale ya mwanzo, saumu haijabatilika, lakini atapata dhambi kuangalia kwa matamanio. Wa bihi qala Abu Sa'tha Jabir bin Zaid at-Tabi'i, amesema huyu Abu Sa'tha Jabir bin Zaid at-Tabi'i huyu rahimahullah, wa Sufyani Thawri wa Abu Hanifa wa Abu Yusuf wa Abu Thawr, yote haya wamesema hawa rahimahumullah. Undhur al-Majmua, angalia katika kitabu cha Majmu juzuu ya 6 kurasa 322. Asna al-Matalib, kitabu kingine hicho juzuu ya kwanza kurasa 414. Tayib, fa idha talaba ikhraj al-mani huwa binafsi, sasa mtu akitaka kuteremsha manii yeye mwenyewe kwa nafsi yake, bi an tasababa bi ikhraj al-mani, akasababisha kutoka kwa manii, au bi ai tariqati min at-turuq, au kwa njia yote ile manii akafanya akatoka. Kuna njia nyingi tu. Fahadha tasababu, basi huku kusababisha yusamma istimnaan, inaitwa ni mtu kujitoa manii, yani kutaka kuitoa, maana kataka mwenyewe kuitoa manii. Habari hizi ziko ndani al-Majmu, maelezo haya. Walahu asmaun ukhra, hii kujitoa manii na majina mengine kama nilivyosema, hii Kiarabu ndio ile iliyosemwa ile al-adatu saria, inajulikana al-adatu saria. Hii ina jina nyingine tena, hiyo kuitwa mtu manii. Kuna maneno chungu mzima, hakuna haja ya kutajwa. Kitu muhimu ni kujitoa manii, ndio kinachozungumzwa. Hayo majina hayo hayashughulishi. Kullu hadha yubtilu siyama, yote haya yanabatilisha somo. Faman faalahu, atakayefanya, fa inna sawmahu yakunu batilan, somo yake itakuwa ni batil. Wayajibu alayhi alqada, na wajibu juu yake kulipa. Wayathamu lidhalika, atapata dhambi kwa hilo, atapata dhambi. Wayutabaru muftiran bidhalika, atahesabiwa kwamba atazingatiwa kwamba yeye ni mwenye kufungua. Walima tubira muftiran, na kwa kile kilichozingatiwa kwamba yeye mwenye kufungua, bidhalika, kwa hilo, wajaba alayhi alqada'u, itakuwa ni wajibu juu yake kulipa. Wayathamu alinsanu bifili hadha, atapata dhambi mtu kufanya mbaya. Liannahu akhraja nutfatan qad yakhluqu Allahu minha unas, ametoa tone moja lile la manii. Kwa tone kama hilo Mwenyezi Mungu anaumba watu wengi. Au insanan musliman mu'minan, au sababu ya tone kama ile inaweza kutoka mtu Muislamu mu'min, leo yeye aenda kulitupa tu ardhini. Idha tasababa bi ikhraji bitariqati ghairi shar'iyyatin, atakapoyatoa ile manii kwa njia iliyokuwa sio kisheria, bitariqati al-istimnai, kwa njia kutoka kuitoa manii, au bitariqati al-fahisha, au njia mbaya ambayo sheria haikubali njia kama hiyo, kutoa manii kwa njia kama hiyo. Amekuwa amefanya kosa kubwa mtu huyo. Waqala ahlul ilmi alhadithi, wamesema watu wa elimu ya hadithi, au imesema ilmu hadithi, wamesema qala ilmu hadithi inna kulla nutfatin, hakika kila tone la manii, tashtamilu ala malayini alhayawanati, imekusanya juu ya hayawani wengi. Tone moja lile la manii lile, sperms hizo, Hadhihi alhayawanatu kulluha law wujida kullu hayawani buwaidatu la khalaqa Allahu minha rajulan au insanan min bani Adam. Lau ingipatikana katika hayawani hawa katika tone lile patikana yai, Mwenyezi Mungu angeumba ndani yake mtu katika bani Adam. Walihadha, na kwa sababu hii, la tajidu fil mar'ati illa buwaidha, haipatikani mpati kwa mwanamke isipokuwa lile liyai moja lile. Fatadkhulu fiha, huingia ile tone la manii ndani, wataghliq, kisha lile linafunga. Wayakhluqu Allahu minha aljanin, na Mwenyezi Mungu hapa anaumba tena janini, mtoto ile tumboni. Watamutu baqiyatul hayawanat, wale sperms nyingine zote zinakufa. Ile moja kisha kuingia papa, ile ikifunga, wale wengine wote wanakufa. Fahadhihi alhayawanatu kulluha law wuzi'at ala adadin kabiri min an-nisa'i, lao hii idadi ya hayawanati ambayo mtu anatoa wakati mmoja tu ingegeiwa hii kwa idadi kubwa katika wanawake, la anjabat kullu wahidatin walada min bani Adam, kila mmoja katika mwanamke angetoa mtoto katika bani Adam. Fa idha tasababa shakhsu bihalakiha, akisababisha mtu kuhilikisha hii hayawanati hizi, yani manii yale anatoa, wa ikhrajiha bitariqatin ghairi shar'iyyatin, na kutoa katika njia iliyokuwa sio ya kisheria, fa innahu yutabaru mutaaddiyan murtakiban li amri muharram, anaambua mtu huyo amefanya upasito, amefanya jeuri, amechupa mpaka na amepandamanisha jambo lililokuwa limeharamishwa. Kaunuhu anzala hadhihi nutfa, kuwa kwake yeye ameteremsha hii nutfa, ili tone la manii, bighairi wajhiha, kwa njia isiyokuwa kisheria inavyotakikana, wa fi ghairi mahaliha, na akaishusha mahala si pake, wa ala ghairi surati allati adhina Allahu lahu an yukhrijaha biha, na akashusha kwa sura ambayo sio aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kwake yeye kuitoa nutfa kama hiyo, kafanya kosa. Wa ala hadha, najua hili, qalu, wamesema inna alistimnaa haramun, hakika mtu kutaka kuitoa manii ni haram. Walbaadhu min alulamai, na baadhi ya wanazuoni dhakaru tafsilan akthar, wametaja kwa upambanufu zaidi. Na hapa unapatikana mushkili mwingine kwa mambo ya matabibu wa kidunia. Mtu anakwenda hospitali anapimwa, aonekana ana siha kwelikweli madhubuti, anaambiwa wewe bwana una mke wewe? Naye mke. Mbona inaonyesha kama wewe unatembea sana sana mke? Natembea sana sana mke. Vipi? Daktari anamuuliza, kwa wiki unafanya vipi? Ah, hivi. Ambia bado. Ima endeleza kutoa dozi kwa wingi zaidi, ikiwa wewe mwenzako anaweza kukupokea, au ongeza mke mwingine, au kama ndio kama wewe ni Muislamu. Madokta hao wengine si Waislamu, lakini dokta ndio dokta, ndio anaeleza kwa elimu yake ya kidokta. Au kama sheria yako ya kuruhusu kuongeza mke, basi jikande, ndio haya, jitoe manii ili upunguze kasi iliyokuwa ndani ya mwili wako. Lazima maki itakuletea madhara, alafu utakuja kupata magonjwa haya. Sasa wanajawizisha mtu afanye hivyo, kujitoa manii kwa mkono. Hili vipi kwetu sisi halikubaliki kabisa. Asijakapokea mtu talabu ya dokta, maelezo ya daktari kumwambia akamtaka fanya hivi fanya hivi. Katika Uislamu hakuna ruhusa kabisa mtu kujitoa manii mwenyewe, kwa sababu ina madhara. Wao wanasema inaleta nafuu, lakini ina madhara. Tayib, basi wanazuoni wametaja tafsili kwa upambanufu, tafsili kwa upambanufu. Kuna namna ya kuitoa manii. Anasema yastatiu almar'u kabaha jimahi dhalika bi ahadi amrayn, mtu anaweza kuzuia mfano kama kiu na kile kuhangeshwa kwake na matamanio yake yale. Mtu kashikwa na matamanio na ana afya yake na siha yake. Anasema awalan, la mwanzo hofullahi tabaraka wa taala, ili akate matamanio yake amweke Mwenyezi Mungu mbele, amwogope.
Ittaqillaha haithuma kunta. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Sasa ikiwa utamcha Mwenyezi Mungu, yale matamanio yatarudi nyuma wenyewe. Athani, ya pili, asomu liqauli sallallahu alaihi wasallam, kufunga. Kifunga pia inakata matamanio. Mtume sallallahu asema, ya mashara shababi man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Enye kongamano vijana, nye mkusanyiko wa vijana, awezaye katika nyinyi kuoa aoe albaa, yeye mwenyewe mzima na siha yake, uweza kumchukua mke na kumlisha na kumvisha nao, basi nawe. Fa in lam yastati, akitoweza, fa alayhi bisawmi. Haya, kwanza akasema fa innahu aghaddu lilbasar, kioa tafanya mtu afumbe jicho lake asiangalie vingine. Wa ahsanu lilfarji, kioa ndio inahifadhi zaidi tupu, mtu atafanya uchafu sababu shoa kila kinachomhangaisha nyumbani anacho. Fa in lam yastati, akitoweza, hana uwezo wa kuoa, mahari makubwa, yeye hana kitu pengine, fa alayhi bisawmi, ajilazimishe na kufunga. Fa innahu lahu wijaa, akifanya hivyo kwake itakuwa ni kinga hiyo, kama ngome, saumu kifunga. Tayib, au yastamil dawaa tahta irshadi tabib, au akitoweza hivyo achukue dawa kutoka kwa tabibu, apate uongozo kutoka kwa tabibu, daktari, ambazo yuhafifu au yaadilu shahwato, itakhafifisha matamanio yake au kumgeuza sasa aache kufikiri haya mambo haya ambayo ya kumhangaisha yeye, bihaithu, kwa namna ambayo la yusibuhu dharar, lakini dawa atakazotumia isije kumpata madhara. Yatumia dawa mara ikawa tena ndio hapafanyiki jambo lolote, achukue hadhari hiyo. Hakadha yakunu takhfifu shahwati zaida, na hivi ndio inapatikana namna ya kukhafifisha, kupunguza matamanio yaliyozidi, adaiya, yenye kupelekea au kulingania, alilfahisha, mtu afanye uchafu, lilharam, kwa haramu, au lilistimna, ya kufanya mtu ajitoe manii. Yakunu takhfifan, inakuwa kwake ni takhfifu inapatikana. Wataadiluha biwahid min thalatha alashya, na kuyageuza ile matamanio kwa moja katika mambo matatu haya: khaufullahi wa tadhakkuru ma yataratabu ala dhalika min aliqab, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuyafikiria yale ambayo yatakuja kupandamana lao atafanya uchafu, kama kishawahi kuoa akija kashikwa, hukumu yake apigwe mawe mpaka afe kwa sharti zake zile. Kaoa ndoa imekubalika ya halali, kaingia ndani, kaonja, kajua kwamba kuoa kumbe kuna ladha hii, sawa yeye mume au mke, na pale amekuja kufanya uchafu, sawa yumo ndani ya ndoa au nje ya ndoa, hukumu yake akishikwa apigwe mawe mpaka afe. Na kama hajaoa apigwe bakora 100. Sasa na hayo yote afikirie, mimi nikifanya hivi, je, sina adhabu bwana itanikabili mimi? Nikiwa sikufanywa adhabu hapa duniani, je, akhera si kuna adhabu kubwa kuliko hiyo? Matamanio yake yatanyong'onyea ndani kwa ndani. Ya reti kama atakuwa mtu ana fikra hizo. Au ya pili, wasom, kufunga. Akifunga itamkatisha matamanio yake, kama alivyotuambia Mtume sana, fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, jilazimisha na kufunga, kwani kule kufunga itamfanyia kama ni kinga kumzuia asifanye uchafu. Au dawa ya tatu, au kuchukua dawa tahta ishrafi tabib, chini ya uchunguzi, kutizama kwa tabibu, kumpa maelezo, alladhi la yusabibu lahu darar, dawa ambayo haitamsababishia kupata madhara. Hapa nafikiri tumefika pahala pazuri. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea ama takhfifuha bilistimnai fa innahu haramun la yajuz, ama kuyatoa manii, kufanya ndio kwamba mimi napunguza matamanio, wacha nitoe manii kwa kujichezea, hii haramu wala haijuzu. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.